Maumivu makali kwa sababu nimeumizwa vibaya, sijajua wametumia kitu gani kuniadhibu. Nyama zimetoka, kwa hiyo zinauma sana.
Ni maeneo gani ya mwili ambayo yameumia zaidi?
Kwenye maeneo ya pingu mikononi, waliponitia pingu zile, muda walionizungusha kwenye gari ulikuwa ni mrefu sana, kiasi cha kuchuna ngozi zangu na kutokwa damu kwenye mikono, na zaidi ya yote marungu ambayo nilikuwa napigwa kwenye sehemu mbalimbali za mwili, na namna walivyokuwa wananicharaza kwa hicho kitu ambacho sijui ni kitu gani kilichoharibu sehemu ya makalio yangu. Walinikandamiza chini kwa mabuti yenye meno, kwa hiyo nimeharibika usoni sana.
Pole sana. Walikukuta wapi? Walikuchukulia wapi?
Walinikuta nyumbani nikiwa na kanzu yangu naelekea kuoga. Mwenye nyumba ni mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa. Kamfananisha ndo kamtia pingu mwenyekiti. Mwenyekiti akamwambia, jamani, mbona mnanifanya hivi, kuna shida gani? Akamwambia, wewe sio Kazungu? Akamwambia, hapana bwana, sio mimi, ni yule pale. Ndio akamfungua mwenyekiti, akanifuata mimi. Waliponifuata mimi wakanitia roba. Waliponitia roba, lakini mimi sikuwa ni mtu mwenye kuhangaika, nilikuwa mpole, nilijua ni polisi. Kwa hiyo na wao pia wakaona kumbe huyu ni mwepesi tu.
Walijitambulisha wao ni kina nani? Wametoka wapi? Wametumwa na nani?
Hilo ndo lilikuwa gumu kwa hawakusema chochote. Na mwenyekiti wa serikali ya mtaa yule, baada ya kuona mimi sheti wa nguvuni, akamwambia jamani, tunaomba tumuite afisa mtendaji wa kata ya Mabawa, no, yani kwa maana ya polisi kata wa kata ile, aje awathibitishe nyie kwamba ni polisi. Hilo ndo hawakulitaka kabisa. Waliponitia pingu na kuniingiza kwenye gari, kosa langu kubwa lilikuwa ni kukaa kwenye kiti. Walinipiga rungu moja kwamba wewe hustahili kukaa kwenye kiti. Nikakaa chini kabisa kwenye floor ya gari. Hapo sasa walivyoona bado macho yako wazi, ndo nikafungwa kitambaa cheusi. Nilipofungwa kitambaa cheusi ndo nikajua kabisa kwamba mimi tena hii sio safari ya polisi, bali nimetekwa. Baada ya kipigo cha muda mwingi, nilivyokuwa nimechoka, ndo wakaanza kuniuliza maswali. Ndo wakaanza na maswali.
Maswali gani hayo walikuwa wanakuuliza?
Swali lao kubwa ni kwa nini unamtetea makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi? Wewe Emmanuel Nchimbi amekupa nini wewe? Ndio akaanza kuniambia kwa nini wewe unamwelekeza rais juu ya Polepole. Lingine wakaniambia unamtetea Tundu Lissu, wewe unajiita kada wa CCM, kwa nini umtetee Tundu Lissu? Hayo ndo alikuwa maswali ya awali wakati nateseka kwenye gari.
Kwa sasa unaendeleaje na matibabu?
Matibabu yangu ni asiri, nimejificha. Ninatamani ningekuwa hospitali lakini naogopa, kwa natibiwa na ndugu zangu tu mimi.
Kwa nini unaogopa?
Wakati wananitupa alfajiri ya tarehe 5, waliniambia masharti ni mawili tu. Sharti la kwanza nisimwambie hata mke wangu, na sharti la pili wakaniambia nisijihusishe na siasa tena. Ndio masharti yao yalikuwa mawili, la sivyo wataniua.
Umefanya hivyo sasa?
Hapana, ilishindikana kwa sababu nami ni binadamu, natoa taarifa za watu mbalimbali. Kwa hiyo kufanya hilo moja, hilo la siasa labda, ila kwanza nimeshindikana kwa sababu watu waliniona nimetokwa na madamu, nimepasuka pasuka. Sasa hapo ungesema nini? Ungeongopa nini? Na wewe unataka uhai, unataka uzima. Kwa niliamua kusema kweli.